Elimu ni ufunguo wa maisha, na wengine wakasema elimu ni mwangaza. Na hizi ni miongoni mwa kauli mbalimbali zinazolenga kupinga na kutokomeza kuwepo kwa adui ambaye tangu dunia imeumbwa wamepita wengi wakionyesha juhudi na makusudi ya kutaka kumwangamiza. Ilipogunduliwa kuwa ili binadamu aweze kupata maendeleo yake, hana budi kuendeleza mapambano dhidi ya adui huyu. Pengine utajiuliza, atakuwa adui gani huyu ambaye wengi wameonekana kushindwa kumtokomeza? Adui huyu ni yule ambaye pia alimwandama Mtume Muhammad, lakini kamwe hakuweza kufua dafu. Wapo waliojaribu kuja na mbinu mbadala katika kuonesha juhudi zao kumwepuka adui huyu, naye si mwingine, adui huyu ni ujinga. Katika kuunga juhudi za kimaendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Katoro Islamic Seminary inakuwa shule ya kwanza katika kanda ya Ziwa iliyojizatiti na kutangaza vita endelevu dhidi ya adui yetu ujinga kwa kutoa elimu bora inayozingatia maadili kwa kizazi cha leo kwa ajili ya kesho yao. Kama Waswahili wasemavyo, shamba lililoandaliwa vizuri hutoa mazao mazuri na bora. Ndivyo ilivyo kwa shule ya Katoro Islamic Seminary. Tangu kuanzishwa kwake, imekuwa ikitoa wanafunzi wanaopata ufaulu mzuri na wa juu zaidi. Matokeo haya husababishwa na kuwepo kwa wapishi bora wa vichwa vya watoto, kwa maana ya walimu wabobevu katika fani zote. Tunza mazingira nayo ya kutunze ni msemo maarufu ambao unatumika sana na viongozi wa serikali, akiwemo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango katika kuchagiza kuhifadhi mazingira. Kwa kulifahamu hilo, Katoro Islamic Seminary imekuwa kinara kuwa na mazingira safi, salama na tulivu yanayomwezesha mwanafunzi kusoma kwa utulivu na usalama. Siku zote afanyaye kazi hupata malipo mazuri, au kama ni mkulima hutaraji mavuno mazuri kutokana na kile alichokipanda. Shule ya Katoro Islamic Seminary imekuwa shamba zuri ambalo kila mwisho wa mwaka hutoa mavuno mazuri kutokana na mbegu bora zilizoandaliwa na kupandwa ndani yake. Katoro Islamic Seminary imezidi kujikita kwenye kilele cha mafanikio ya ufaulu wake katika mitihani ya ndani na ya kitaifa, ambapo kwa mwaka 2022-2023 zaidi ya wanafunzi 107 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya kati katika mikoa mbalimbali hapa nchini ikiwemo Dar es Salaam, Mara, Kagera, Mbeya na Kilimanjaro. Matokeo chanya na ufaulu wa juu imekuwa ni kawaida kwa shule ya Katoro Islamic Seminary, kwani njia shirikishi miongoni mwa walimu na wanafunzi sanjari na kufanya mitihani na majaribio tele kuwapa wanafunzi uzoefu na weledi ni siri mojawapo inayotumiwa katika kuikabili mitihani yao ya taifa wanapoelekea kuhitimu elimu yao ya kidato cha nne. Pengine utawaza na kuwazua, shule hii inapatikana Tanzania. Habari zake zimeshika kasi mitandaoni zikieleza shule ipo wilaya ya Bukoba vijijini, umbali wa kilomita 50 kutoka Bukoba manispaa mkoani Kagera, ikisajiliwa rasmi mwaka 2004 ikiwa ni shule ya kutwa na bweni chini ya bodi ya udhamini wa Madrasatel Falah Islamiyat Katoro iliyojengwa kwa msaada wa Islamic Development Bank yenye makao yake makuu nchini Saudi Arabia. Kusoma ni amri ya kwanza kwa kila Muislamu. Waliothubutu kuwaleta vijana wao Katoro Islamic Seminary hawajajutia maamuzi yao ya busara, kwani walio wengi wamefanikiwa pakubwa hadi kufika kujiunga na elimu ya juu. Ifanye Katoro Islamic Seminary kuwa daraja kwa kesho iliyo bora kwa mwanao. Makala haya yameandaliwa na Isihaka Bosa na kusomwa nami Alia Njovu.